Tunakwenda kujifunza namna ya kufikia mafanikio. Ujumbe wetu wa leo asubuhi ni namna ya kufikia mafanikio yenye tija. Tunapozungumza mafanikio, ni maeneo yote ambayo unahitaji kupata ushindi na kupata ongezeko katika maisha yako. Kama kuna jambo unalifanya unakuta unashindwa, unapofanikiwa kulifanya tunasema nimefanikiwa. Hiyo ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo nakwenda kuzungumza juu ya kufikia mafanikio yenye tija. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 15 mstari ule wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema kila miaka lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo hivi leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa wewe. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Nazungumza namna ya kufikia mafanikio. Kuna mambo ambayo Mungu anayazungumza wakati fulani ni kama vile yanashangaza, wakati fulani ni kama vile hadithi ya kawaida inayopita, na yawezekana hata katika akili zako unaweza usitilie maanani ukaona hili ni neno tu linapita, hasa mstari ule wa 4 anaposema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Sijui kama umewahi kutia akilini mwako neno hili linapozungumzwa kama linakuhusu wewe au linawahusu watu wengine. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema hawatakuwako maskini kwako. Yaani maana yake wewe mwenyewe hautakuwa masikini na hautakuwa na watu maskini kwenye familia yako. Sijajua kama neno hili unafikiri linaishi, kama unadhani linakuhusu sielewi. Sasa hili jibu nalo mwenyewe ndani ya moyo wako. Lakini swali lingine la pili yawezekana pia ukalipuuzia ni hili la mstari ule wa 6, anasema kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa wewe. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Sijui hili nalo kama unadhani linakuhusu kwamba wewe ni mkopeshaji wala sio mkopaji. Sielewi kama unafahamu hayo, na sielewi kama maneno haya yanakuhusu wewe. Lakini kama unadhani maneno haya yanakuhusu wewe na umeelewa vizuri kwamba wewe kwako hakutakuwa na masikini na wewe hautakuwa ni masikini, na kwamba wewe hautakopa bali utakopesha, kama unadhani umeelewa vizuri na maneno haya yanakuhusu wewe, unaweza kanyosha mkono wako juu namna hii. Naomba usiwe mnafiki, uwe mkweli kabisa. Kama unahisi maneno, naomba uwe mkweli. Kama unafikiri maneno haya hayakuhusu wewe pia, nyosha mkono wako juu. Tunahitaji uwazi kabisa. Nyosha mkono wako juu. Unajua kwamba mimi maneno haya hayanihusu. Mimi umaskini ni sehemu yangu, nimeumbiwa niwe maskini, lakini pia mimi nimeumbiwa kukopa wala sio kukopesha. Kukopesha siwezi, nitaanzia wapi? Nikimwangalia baba yangu, bibi yangu, babu yangu, ukoo wetu jinsi ulivyo. Naomba nyosha mkono wako juu. Nahisi nimeeleweka. Elewa kama maneno haya yananihusu.
Kabisa, mimi lazima nikopeshe na mimi lazima niwe tajiri, sitakuwa masikini. Kama unahisi na kuhusu, nyosha mkono wako juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru na matajiri wengi kanisani. Ninashukuru kwa kuwa na matajiri wengi wapi? Kanisani, wanaojitambua. Sasa Mungu anapozungumza kwamba kwako hakutakuwako na maskini, kwa kuwa Bwana atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Mstari wa 5 katoa masharti. Masharti yake anasema kama utaisikiliza sauti yake kwa bidii na kama utatunza maagizo yake yote na kuyafanya, hiyo hali itakupata ya kukopesha. Kama utasikiliza kwa bidii vizuri sana na kama utayatunza vizuri na kukumbatia, na kama utayafanya yale uliyosikia na kuyatunza, anasema hakika utakopesha baada ya kukopa. Kwa hiyo hilo ni sharti. Mstari ule wa 5 anazungumza hali halisi, na mstari wa 4 hali halisi, mstari wa 5 anazungumza tahadhari, mstari wa 6 anazungumza matokeo ya yule ambaye tayari amefanikiwa, kwamba matokeo yake atakopesha. Sasa hapa tunaona kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutakwenda kujifunza. Lakini jambo la kwanza, kuna mambo mawili ambayo nahitaji uyajue, kwamba mafanikio yanahitaji nidhamu na uaminifu wa hali ya juu sana. Na ndio maana mstari wa 5 anatahadharisha, endapo tu utasikia, utatunza, utafanya. Kwa hiyo tunaona nidhamu na uaminifu wa kila ambacho Mungu anasema kinahitajika. Nidhamu ya hali ya juu sana na uaminifu wako unakufikisha kwenye mafanikio. Lakini kama nidhamu haitakuwepo na uaminifu hautakuwepo kwako, kufikia mafanikio itakuwa ni ndoto. Na ni jambo la kusikitisha kuona ndani ya nyumba ya Mungu watu wa Mungu mara nyingi utaona hawafanikiwi. Kama ataanza kuomba unashangaa anaisha njiani. Kama atafanya kazi ya Mungu utaona anafanya kwa ulegevu. Kama ataimba utashangaa anaimba katika hali ya ugoigoi. Kila jambo utaona hafanyi, hafikishi mwisho kama vile anavyopaswa afikishe mwisho. Bwana akusaidie. Haleluya. Jambo la kwanza tutakwenda kuangalia nidhamu kama sita. Jambo la kwanza ili kufikia mafanikio ni nidhamu yako ya kumtafuta Mungu. Nahitaji uwe na nidhamu ya kumtafuta Mungu. Mungu kwanza katika maisha yako, Mungu awe wa kwanza. Nidhamu ya kumtafuta Mungu inahitaji kuwa juu sana. Unapokuwa na Mungu utakuwa na hayo yote. Na ndio maana anasema kama utaisikia sauti yangu na kuyatunza yote na kuyafanya yote, hakika nitakubarikia. Kwa hiyo ili uweze kuziona baraka za Mungu, tafuta Mungu kwanza.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari ule wa 29 hadi 30. Mstari wa msingi wenye pointi ya muhimu ni 30. Tutaanza kujenga hoja mstari wa 29. Anasema, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bwana Yesu atusaidie. 31 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Kwa hiyo katika yote utafutayo, katika yote unayohangaikia, katika yote ambayo una mashaka nayo, una wasiwasi maisha yako yatakuwaje. Wakati mwingine umeshindwa kujitoa kwa Mungu kwa 100% kwa sababu ya mashaka na kutokutambua uwezo wa Mungu huyu uliye naye. Lakini Mungu anakuhakikishia kwamba hayo yote unayohangaikia na kuyatafuta, hayo ndiyo wanayoyatafuta mataifa na kuyahangaikia. Mataifa wako tayari kutoa roho ya mtu, wako tayari kukorofishana ili mradi apate mafanikio. Lakini wewe usihangaike utakula nini, utakunywa nini, wala utavaa nini, wala usitie wasiwasi. Bwana atakuonekania. Lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu katika maisha yako, kama kiongozi wa kiroho, kama mtumishi wa Mungu. Tafuta kwanza Mungu anasema nini, unafanya nini ambayo Mungu anakuagiza. Jenga mahusiano yako kwanza na Mungu, ndipo hayo mengine yote Mungu atakusaidia ambayo una mashaka nayo. Kwa mfano, umefika wakati ambapo maslahi yako yanagongana na ibada. Nani atakao wa kwanza, ni Mungu au ni maslahi yako? Jambo la pili, unafika wakati ambapo hali yako ulionayo inakwambia kama utasimama na Mungu, ukisimama na mwelekeo huu na Mungu utapoteza mwelekeo. Sasa nani atakuwa wa kwanza? Ni ile hali yako inakutatanisha au ni kwanza Mungu, ibada kwa Mungu? Sasa Bwana anasema hayo yote yanakutia hofu, hayo yote yanajaribu kuangalia maslahi yako ambayo utapoteza, hayo yote jaribu kuachana nayo kwa ajili ya Mungu. Tafuta kwanza Mungu, ndipo mambo yako hapo, na hayo yote ambayo mashaka nayo utayaona yanakuja. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wakati utaona hauna mtu wa kukusaidia, kuna matisho mengi mazito magumu na hujui itakuwaje, lakini unapofikiri na kutambua kwamba ninaye Mungu atendaye miujiza, utakapokwenda kwa Mungu utaona matokeo. Jana nilikuwa ninazungumza kwamba nilipokuwa nakwenda Israeli, alafu yani sikumbuki nilianzia Dar es Salaam, sikumbuki, ila nikajikuta ninaumwa sana mguu. Mguu ulinitatiza kwa safari yangu yote naenda Israeli, ninaumwa sana mguu. Yaani natembea inabidi wakati fulani nipumzike kidogo. Napanda mlima Sinai, napopanda mlima Sinai, niliupanda mlima Sinai mguu unanitatiza kweli kweli. Kwa hiyo ilibidi nibaki nyuma mwisho, nikabaki na mtumishi mmoja wa Mungu mwisho. Yeye alikuwa hana shida na miguu, ila alikuwa na mwili mzuri. Kwa hiyo alikuwa kila kienda anachoka sana, kwa hiyo anapumzika. Kwa hiyo anapopumzika anapumzika naye, afu nainuka naye tunasafiri. Sasa akaniambia panda ngamia.
Sasa nikaona nikisema nipande ngamia haitasaidia chochote. Kwa hiyo nilipanda ule mlima na tatizo kweli na mguu. Lakini namwambia Mungu nisaidie, naomba uniponye. Najiuliza imekuwaje, shida ni nini sana? Tulipofika pale karibu tunaanza kukwea kileleni ambapo ngamia haziendi, nikakuta waliopanda ngamia na nikakuta pale kileleni wanakunywa chai. Na mimi niko katika hali ya kufunga na muda wangu ule tayari ukawa tayari kwenye funga. Baridi ni kali, unahitaji unywe chai au kahawa iko mahali pale. Hiyo ni moja ya huduma ya muhimu sana katika kukwea ule mlima Sinai. Ni majira ya saa 9 namna hiyo nasoma. Sikunywa chai nikakwea mlima. Sasa nimefika pale, mama mmoja, yeye mama yule alikuwa mke wa waziri. Akawa anasema hivi, mchungaji, si utumie painkiller. Nikamwambia siwezi nikatumia painkiller kwa sababu nitashinda kujua tatizo liko sehemu gani. Nitakwenda hivi mpaka yani utapona tu mguu huu. Nikaukwea mlima mpaka kileleni, nikashuka mlima, tukaenda Israeli, tukaenda Jordan, lakini bado mguu uko vile vile mpaka narudi mguu unanitatiza. Nilipofika huko nikaenda Mbeya kwenda kufanya uchunguzi, shida iko sehemu gani? Nilipofanya uchunguzi, daktari akaniambia huu mguu unaumwa, hii ni ndio chanzo cha stroke. Kwa hiyo ni stroke, umewahi. Sasa nitakupa dawa hizi utameza kwa mwaka mzima, halafu utakuwa unanunua huko ukituma huko kutoka unanunua, halafu baada ya miezi mitatu utakuwa unakuja nikucheki. Zile dawa nakumbuka nilipozimaliza sikuendelea tena ile biashara. Sasa nikapiga mahesabu mwezi mzima mwaka mzima itakuwaje? Manake maombi sasa itakuwa ni kukatika. Na dawa zile zilikuwa ni lazimu ninywe asubuhi, ninywe na jioni. Niko na vidonge vya aina mbili, kitu kama hicho. Nimesahau kidogo, ni muda mrefu umepita. Lakini niliazimia kwamba Bwana ataniponya. Nilipoanza kulitia jina la Bwana na ile, nilipomwomba Mungu kwa ajili ya issue ile, nikakuta mapepo yamepangana kuanzia wapi? Pale Tunduma anapoishi pale kwangu pale. Yaani usaa wote ule mpaka kujuu mwaka, mpaka kule Kastamu, mpaka kule ng'ambo kwenda kule chini bondeni kule Sogea kule. Kule chini Sogea hapo kwenye ng'ambo ya mlima ule, mlima wa Tazara zamani. Mapepo yamejaa namna ile. Kumbe haikuwa hali ya kawaida, ni vita. Na baada ya kutoka pale ikawa shwari kuu mpaka leo. Sijaona tena issue ile baada ya kuona miungu ile. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza namna ya kufikia mafanikio. Kwa habari hii tumeisoma, inasema ya kwamba hakutakuwako na masikini, nitakubarikia kwa kweli, na wala hautakopa bali utakopesha, na wala hautatawaliwa bali utatawala, na utamiliki na utakuwa mrithi. Kuna ahadi nyingi nyingi ziko mahali hapa, lakini utaona katika nyumba ya Mungu watu wengi wana vilio na machozi, wanashindwa kulisimamia neno hili, na utaona anafika wakati anaanza kujiuliza kwa habari ya Mungu aliye naye. Mimi nakwambia simama, songa mbele. Mungu wetu ni Baba, anajua kutoka kwako na kuingia kwako. Anajua maisha ya kila mmoja, umeitwa itwaje. Ni jambo la kufikiri na kwanza kutafakari na kwanza kujiuliza kwamba mimi ni nani na neno hili lina uwezo wa kuleta matokeo ya namna gani kwangu. Unaanza kulisimamia neno hili na kuanza kulitia jina lipitalo majina, utaona mpenyo usio wa kawaida. Haleluya! Kwa hiyo jambo la pili ni kuwa na Mungu. Jambo la kwanza ni kuwa na Mungu. Jambo la pili ni nidhamu ya kujitenga na dhambi. Dhambi ni uchafu wa kila namna. Dhambi ni uovu wa kila namna. Mawazo mabaya ni dhambi. Uzinzi ni dhambi. Uchawi ni dhambi. Uasherati ni dhambi. Makundi yote ya uovu ambayo unaona yanatendeka juu ya uso wa nchi, Tunaita dhambi ni uovu wa kila namna. Hiyo ni moja ya dhambi, ni kundi la kwanza la dhambi. Sasa jitenge na dhambi. Nidhamu yako ya kujitenga na dhambi inapokuwa juu, haya ambayo Bwana anazungumza yatakuwa ya kwako. Mahali dhambi ilipo hakuna matokeo. Kazi ya dhambi ni kuua, kazi ya dhambi ni kuchinja, kazi ya dhambi ni kunyonga. Dhambi inalipwa na kifo. Dhambi yoyote inapofanywa inalipwa na kifo. Katika Rumi sura ya 26, sura ya 6 mstari wa 23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi yoyote inapofanywa na mtu, ili mtu yule apate rehema dhidi ya dhambi, ni kwamba kwa kuwa imetendwa na mtu, kifo kinahitajika. Kwa lazima yule mtu afe, kwa kuwa Mungu alisema ukila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika utakufa. Kitendo cha kuasi, kitendo cha ukaidi, cha kutokutimiza ahadi, makubaliano ni dhambi. Kwa kinachofuata ni kifo. Adamu alipokula ule mti, hatuoni kama alikufa, ila haraka sana Mungu alichukua mnyama mmoja akafa badala ya Adamu na Hawa, kwa kuwa dhambi inalipwa na kifo. Kwa hiyo mnyama mmoja akafa badala ya Kaini, badala ya Adamu. Baadaye akafa mwanaye, ndipo akajua machungu ya kifo. Alianza mnyama, akafuata mwanaye, baadaye akafa yeye. Ndio kifo tunachokiona leo. Sasa leo tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi, tumefufuliwa kwa imani, tupo hai kwa sababu ya kumwamini Bwana Yesu. Tuko nyumbani mwa Mungu tukiwa na uzima. Dhambi inapofanywa na mtu yoyote, kinachoingia ni kifo na laana na balaa na mikosi. Na kama utaomba msamaha mbele za Mungu kwamba Bwana, naomba unisamehe, nimekutenda dhambi, Bwana ana uwezo wa kukusamehe dhambi uliyoifanya, lakini inabaki laana ya dhambi. Laana ya dhambi lazima uvune. Ya dhambi ni kifo, na kwa kuwa umeomba msamaha, Bwana anasamehe. Kuna wakati hautaomba msamaha, lakini kwa kuwa Bwana ana ajenda na wewe, atakusamehe kama alivyomsamehe Adamu jangwani, kwenye bustani ya Edeni. Akamsamehe Adamu kabla Adamu aliomba msamaha. Badala ya Adamu kufa, akaua mnyama. Kwa hata wewe Mungu atakakusamehe kwa habari ya dhambi, akakuacha usiangamie, ila akaleta kitu kingine cha tofauti. Au ukiomba msamaha utasamehewa, lakini madhara ya dhambi yako pale pale. Bwana Yesu akusaidie. Hii utaisoma katika Samueli wa kwanza 12. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Nathani, amenitenda dhambi, kamwambie juu ya dhambi hiyo uliyoifanya utakufa. Nathani kwa sababu anamwogopa Daudi akatunga mithali, akamwambia Daudi, mfalme, akamwambia ndio. Akamwambia mtu mmoja alikuwa na kondoo 100. Tajiri yule ana kondoo 100 na ng'ombe kibao na kila kitu. Alafu jirani yake alikuwa ni maskini na maskini wa kupitiliza. Maskini yule akawa ana kondoo mmoja tu, na kondoo yule kwa kuwa ni wa thamani, anaogopa akaibiwa, basi alipolala alilala yeye. Alipokula mkate ule, naye akanywa sehemu ya mkate. Alipokunywa kinywaji kile, naye akanywa sehemu ya kinywaji.
Kwake kondoo alikuwa zaidi ya mtoto wake mpendwa. Sasa tajiri yule alifikiwa na mgeni, na tajiri yule alipofikiwa na mgeni hakuchukua mmojawapo ya kondoo zake, akachukua kondoo wa maskini yule, akamchinja, akamwandalia mgeni wake. Ndivyo alivyofanya yule jamaa yule. Mfalme Daudi akararua mavazi yake. Ni nani aliyefanya haya katika ufalme wangu? Mleteni hapa, nitamkatakata vipande vipande, hakika yake hataishi kwa uovu na upumbavu aliotenda katika Israeli, na mali yake nitaigawanya mara nne. Nathan akamwambia, ni wewe mfalme, Bwana amekupa kondoo wote katika Israeli na mali na wanawake wengi kadha wa kadha, na nyumba ya bwana wako Sauli amekuachia, lakini haukuwaona wanawake wote katika Israeli aliyokupa Bwana, wala wanawake alioacha Sauli hukuwaona. Umeenda kwa jemadari wako Uria, ukamtwaa mke wake na ukamfanya kuwa mke wako. Kibaya zaidi, umemuua kwa upanga wa wana wa Amoni. Nathan anaendelea kuongea namna hii. Daudi akatambua dhambi yake, akalia mbele za kiti cha enzi kwamba nimefanya upumbavu, nimemtenda Bwana wangu dhambi, naomba Mungu unisamehe. Anapolia namna hiyo, naomba msamaha, sauti ikamwijilia tena Nathani kwamba Bwana amekusamehe dhambi yako, lakini kwa kuwa umetenda dhambi hii mbele za Israeli na mataifa yote, umewapa maadui wa Bwana kulitukana jina la Bwana. Dhambi hii uliyoifanya utavuna mara nne kama neno lako ulivyotamka. Mtoto wa huyo Bathsheba atakufa. Maana mwanamama akiwa ni mjamzito, kama huyo mtoto atakufa. Mtoto yule akafa. Pamoja na Daudi kuomba sana mtoto yule aishi, mtoto yule akafa. Baadaye Bwana akaleta ukorofi na nyumba yake. Dada kaka akabaka dada yake. Dhambi ya pili. Mtoto, dhambi ya tatu, mtoto wake mdogo akamua kaka yake ndani ya nyumba ya Daudi. Dhambi ya tatu. Dhambi ya nne. Dhambi ya nne tunaona Sauli, Daudi anapinduliwa na mwanaye. Nazungumza kwamba dhambi inapotendwa na mtu inahitaji kifo. Yaani dhambi fidia yake ni kifo. Na ndio maana unaweza kuomba rehema, lakini mipango yako ikafa, ndoto yako ikafa, afya yako ikazorota, kwa sababu unavuna ulichokipanda. Ni heshima kutambua kwamba ninavuna matokeo ya dhambi, lakini wengi huwa hawajui, wanaanza kumshutumu Mungu kwa mambo yake kuchinjika, kwa sababu anamtumikia Mungu, amesahau dhambi aliyoifanya siku ile, kwamba dhambi inataka kisasi. Mungu amemsamehe ndio, lakini inapiga hapa, inapiga pale, inapiga pale, inapiga na pale. Akawa anatembea huko analia machozi, yuko pekupeku, mwanae amemwandama, na mtu mmoja Barzilai kakaa mlima ule, na yeye mlima ule anatembea, jamaa anamfuata njia kwa njia, yuko kando ya mlima mwingine, anarusha mawe yake, anamrusha Daudi, anamwambia, ewe mlaanifu, umepatikana leo, umemwaga damu ya watu wengi, leo umeipata. Mungu amekuinulia mzao wako mwenyewe, amekuwa kinyume na wewe, umelaaniwa wewe. Mungu ameangalia damu zilizomwaga, ndio maana kulipiza kisasi. Akanatamka Anarusha madongo juu, anatamka njia njia kwa njia. Sasa ikafika wakati majemadari wa Daudi wakamwambia, jemadari mmoja anaitwa Yoabu akamwambia, hebu niambie nikamtoe roho mbwa mfu huyu. Hawezi kumlani Bwana hata kama kweli tuko katika hali ya ukimbizi, lakini hawezi kumlani Bwana. Nipe amri nikamtoe roho yule. Akamwambia acha, huyu anafanya kwa kuwa Bwana amemruhusu anafanya. Yaani Daudi anatambua kwamba hapa ninavuna dhambi. Nilisema mara nne, sielewi kama nitanusurika. Hii ndio ya nne, ndio ngo yangu ya mwisho. Huyu anataka kuniharibia. Kwa hiyo kabla hujamshutumu Mungu, ametoa tahadhari ili uweze kufanikiwa. Alimasikiliza kwa bidii, tunza tena fanya. Unaposhindwa kusikiliza, maana yake ni mwana wa ukaidi. Unaposhindwa kutunza, maana yake una uzembe mwingi. Na unaposhindwa kufanya, maana yake umepuuzia kwamba haiwezekani, sitafanya hili, nitafanya lile. Kuna watu fulani utashangaa, nimesahau. Wewe fanya moja mbili tatu, haya baadaye nilisahau, naomba unisamehe, sikufanya, nilisahau. Kwa hiyo unapoiacha sheria ya Mungu namna ile haina umuhimu, maanake utafanya jambo ambalo lina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nidhamu ya kujitenga na dhambi inahitaji iwe juu kwa faida yako, lakini dhambi nyingine bei yake hapo, unaweza kuwa umejitunza vizuri, unashikamana vizuri, lakini mambo ya Mungu unayafanya kwa uregevu. Biblia inasema amelaaniwa afanye kazi ya Mungu kwa uregevu. Kila jambo unapolifanya lifanye kwa moyo wako wote, lifanye kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Fanya kama hautafanya tena. Yeremia 48 mstari ule wa 10 na 48 mstari wa 10 utasoma hiyo habari hiyo. Na Yeremia 1 mstari wa 17 anasema nenda kaseme nao, kawaambie, kama utafadhaika mbele yao, nitakufadhaisha wewe mbele yao. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la tatu, nidhamu ya tatu ni nidhamu ya kutoa. Nidhamu ya tatu ni nidhamu ya kutoa. Mstari ule wa 31 na 2 na 3 inasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu nayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Bwana Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Jiuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Hapa tunaona nidhamu nyingine, ni nidhamu ya kutoa. Na tunapozungumza kutoa, ni kutoa kinachouma. Unapotoa kisichouma zinaitwa ni change. Kuna wakati unahitaji utoe sadaka inayouma, sadaka ambayo hata moyo wako unasisimka kwamba nimetoa sadaka. Namna ile hauleti mafanikio wala matokeo, lakini utoaji ambao unauma ndio utoaji unaoleta mafanikio. Katika Zaburi anasema wale wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha, wachukuapo mganda wa ngano wakilia. Kwa hiyo mtu anachukua sadaka yake anampelekea Mungu huku machozi analia. Yaani ni sadaka ambayo inagusa, ni sadaka ambayo inapunguza sehemu ya mtaji wake. Bwana Yesu atusaidie. Lakini unapotoa kwa hiari ya moyo, tunahitaji kutoa zaidi ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie. Kwa mfano, kuna mambo mengine kwenye uwezo wako. Nitolee mfano. Unakuta kama utatoa 10,000, 20,000, kwako ni jambo la kawaida. Ndio fedha ambayo unatoa kwenye misiba na harusini.
Unapofika kwa Mungu lazima nitoe zaidi ya misibani na zaidi yanavyotoa harusini. Kule ni mambo ya furaha, na misibani 10,000 elfu ngapi ndio umetoa, si ndio hivyo? Sasa kwa Mungu sitatoa kama msiba, sitamlinganisha Mungu wangu ambaye ni baba wa yote. Nitatoa zaidi ya pesa ya msibani au zaidi ya pesa ya harusini, au natoa kwa rafiki yangu na kwa yule alinipa kadi. Kwa Mungu nitafanya zaidi, kwa kuwa yeye ndiye zamana yangu, ndiye anajua maisha yangu kutoka kwangu na kuingia kwangu. Kwa hiyo tunaanza kutoa sadaka ambayo hujawahi kutoa msibani na harusini. Kama michango yako kwenye harusi unatoa laki, unatoa 50,000, 70,000, 30,000. Nyumbani mwa Mungu unaishia kutoa 20,000. Maanake unatoa chenji. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu akusaidie. Kama harusi unatoa 10,000, unatoa 20,000, 30,000, kwa Mungu unaishia kutoa hizo hizo, maanake bado hujamjua aliyekupa uzima. Sasa anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tunautafutaje? Ni pamoja na kuwa na nidhamu ya utoaji. Bwana Yesu atusaidie. Anasema uzeni mlio mnavyo, enyi kundi dogo, wala msiogope. Toeni kwa Mungu ambapo hakuna kutu wala nondo wala mwizi. Roho yako itakapokuwapo ni pale ambapo hazina yako imewekwa. Bwana Yesu asaidie. Sasa sijajua wewe utakwenda wapi, utakwenda kuzimu au utakwenda mbinguni? Kama utakwenda mbinguni, unaandaaje mazingira mbinguni? Mungu anamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako vimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Sasa wewe unatoa misibani sana, ndiyo unaheshimiwa na watu wale, ila atakusaidie. Utafanya vizuri zaidi, watakusaidia siku ya msiba wako, kwamba kweli kuna tenda misibani huyu. Unatoa kwenye harusi, ndio unapata maana siku ya ndoa ya mwanao watakusaidia na wewe, kwa sababu tayari uliwasaidia, umewekeza kwa watu, ndio maana wanakumbuka yale ambayo umeyafanya. Lakini je, kwa Mungu umewekeza? Hiyo ndio swala ambalo unahitaji kujiuliza, na ndio maana unahitaji nidhamu, ili unapomuomba Mungu, unapomlilia Mungu akubarikie. Je, nidhamu yako ya kutoa inaonekana? Umewekeza ili Bwana ainuke akuangalie, akupe haja moyo wako kama alivyofanya kwa Kornelio. Je, unafanya? Katika Ebrania sura ile ya 7 tutasoma mstari ule wa 8 na mstari ule wa 9 na mstari ule wa 10. Ebrania sura ya 7 8, 9 hadi 10 anasema, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10 kwake yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokuwa naye, alipokutana naye. Tunapoiangalia nidhamu ya kutoa, tunaangalia neno la Mungu linasema ya kwamba kila anayepatikana na kufa anahitaji atoe zaka kwa yule ambaye yu hai. Nani ambaye yuko hai? Ni Mungu. Bwana Yesu asaidie. Sasa neno hili unalitetemekeaje? Na tunaambiwa haikanushiki kwamba hata huyu ambaye leo anachukua sehemu ya 10 ambaye ni Mlawi, anapochukua sehemu ya 10 sio mkubwa. Ina maana kwamba hata yeye anahitaji atoe sehemu ya 10, kwa kuwa alianza kutoa sehemu ya 10 alikuwa kwenye viuno vya baba yake Ibrahim.
Nazungumza kwa habari ya nidhamu ya kutoa zaka na sadaka na matoleo mbalimbali katika nyumba ya Mungu. Tunaambiwa Ibrahim alipokuwa anamtolea Mungu zaka namna ile, Lawi alikuwa bado hajazaliwa. Lawi ni kizazi chake cha nne. Ibrahimu akatoa sadaka, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi na ndugu zake 11. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kizazi cha nne kutoka kwa Ibrahimu, yani nyanya wa Ibrahimu anafanya kwa mtu mkuu leo ni kwa sababu ya zaka ya baba yake aliyotoa, na ambayo alikuwa anatoa Ibrahimu ile zaka, na huyu Lawi ambaye leo ni mtu mkuu na yeye tayari alitoa. Kwa nidhamu ya kutoa inahitaji iwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa unatengeneza kizazi chako cha leo na cha kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogoo, mpaka kizazi chako cha tano na cha sita kinakuwa kwenye neema inayozidi. Haya ni mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza juu ya neno hili kwamba hakutakuwa na masikini kwenu na wala hautakopa wewe, bali utakopesha. Ili uingie hapo, unahitaji nidhamu mojawapo ya kutoa ili Bwana akuonekanie. Sasa kama wewe hautatoa zaka, na hapa anasema atoae zaka ni yule anayekufa, anatoa kwa aliye hai. Kama hutoi zaka, maana yake wewe unao uzima, ndio kijimungu mwenyewe. Kwa hiyo ni kimungu cha kuabudiwa na wewe unatengeneza himaya kwako. Maana yake ni roho ya kiburi na ukaidi. Sasa mavuno yakianza usishangae. Bwana asifiwe. Si ni mambo wazi kama haya? Kwa mavuno yakianza usishangae. Na kanuni ya zaka unapotoa ni kwamba yule mdudu anakemewa aharibuye mazao ya mzabibu. Zaka inaleta uzima. Zaka inasababisha mpenyo, madirisha mbinguni yanafunguka, magonjwa yanaondoka, laana inaondoka, balaa inaondoka, mikosi inaondoka, mauti ya kiroho na mauti ya kimwili vinaondoka. Haleluya! Kwa hiyo Bwana akusaidie. Lakini pia ule ukubwa wa matoleo yako utategemea sana kipawa ambacho Bwana ameweka ndani yako. Wakati mwingine ametafuta mambo makubwa sana, Mungu akusaidie. Itategemea na mabadiliko kwenye sadaka zako. Ndio maana watoto wa giza hawafanyi jambo lolote bila kutoa sadaka. Unakuta mtoto wa Ibilisi anapotaka kupanda daraja moja kwenda daraja nyingine, wanaambia tunahitaji sadaka ya daraja lako. Kwa anatoa sadaka ya daraja lake. Daraja linakuwa kubwa zaidi na sadaka yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa unakuta mtu anatoa sadaka kwenye ulimwengu wa giza, anatoa sadaka huku analia. Alafu kwenye ulimwengu wa nuru, mtoto wa Mungu kwanza hata sadaka hujui maana yake nini. Haujajua sadaka zina kazi gani. Yaani ukitoa sadaka unatoa sadaka kwa kujisikia tu. Wakati kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema usiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Sasa mtu anafanya ibada hajajua kwamba ibada inakamilishwa na sadaka. Yeye kwake kutoa sadaka ni kama kitu cha kawaida sana, akiwa nayo hakuna shida, ikiwepo hakuna shida, asipokuwa nayo haina shida. Ana Mungu anaangalia moyo, anaangalia moyo ndio, lakini je, huo moyo unaangalia umetenda katika haki au umeshinda kutenda katika haki? Kwa Mungu anaangalia moyo, anauangalia ndani, vilindini kweli kanaingia, anazama. Kwa Mungu akusaidie. Haleluya. Jambo lingine, tunapoelekea mafanikio, kabla sijaenda jambo la nne, kuna neno moja Bwana anasema katika kitabu cha Malaki cha Hagai, anasema utalima pakubwa, utafanya kazi kubwa sana, utavuna kidogo, na hicho kidogo ambacho umekivuna Utakiweka kwenye mfuko na mfuko wenyewe nao umetoboka. Ndio ile roho ya chuma ulete na mapepo ya kutapanya. Utaona mtu anafanya kazi muda mwingi, yuko kazi leo anafanya kazi hii, kesho hii, kesho hii, kesho hii, lakini huoni anavyofanikiwa. Unaona yuko bado ni mhitaji, yaani mwaka jana ni mhitaji, mwaka juzi ni mhitaji, yaani kila mwaka ni mhitaji. Unafika wakati anakata tamaa. Lakini hapa Bwana anazungumza kwa habari ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bajeti yake huyo mtu haitulii, na hata kama amekusanya kidogo, basi kesho ni misiba imeingia ndani mwake. Kwa leo msiba huu, kesho msiba ule, kesho msiba ule, mara kesho kutwa harusi ile, kesho kutwa harusi ile. Ni kweli una kadi nyingi, ni kweli unahudhuria kila msiba, lakini angalia unasimamaje. Unakuta wewe ni mtu wa kupoteza, ni mtu wa kupoteza, mara magonjwa haya, mara magonjwa yale, mara kesho hospitali, kesho hospitali, kesho hospitali. Bwana Yesu atusaidie. Kwa balaa mikosi itamwandama mtu kwa sababu ya nidhamu yake kuwa chini. Ndio maana yule mdudu aharibuye nitamkemea. Yaani mburi inaingia tunatafuna mzao mzabibu. Bwana Yesu akusaidie mtoto wa Mungu. Na kwenda kuangalia nidhamu ya nne, nidhamu ya kutii uongozi wako na kutenda kwa uaminifu. Nidhamu ya kutii uongozi wako na kutenda kwa uaminifu. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 mstari ule wa 10 hadi 16 utasoma, na andika na Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 13 hadi 14. Utazisoma hizo, lakini kwa kifupi ni kwamba uongozi huleta mahusiano yaliyo bora. Unapotii maongozi kiongozi wako, unaleta mahusiano yaliyo bora. Kwa hiyo unapotii maongozi viongozi wako, uongozi utapelekea mahusiano yako yaliyo bora. Kwa hiyo unakuwa na mahusiano bora kwa sababu ni sehemu ya mafanikio. Ni kawaida ya kiongozi kusababisha laana kwa watu wake. Leo rais wetu Samia ana uwezo wa kuingiza laana katika nchi. Leo mimi mchungaji wako hapa nilipo, nina uwezo wa kuingiza laana ndani ya kanisa la mahali hapa. Bwana Yesu asaidie. Yaani automatically mimi kama mchungaji nina uwezo wa kuachilia laana, kuachilia laana. Ndio maana Biblia inasema wabarikini watu wangu, barikini kwa kutamka maneno haya na haya na haya. Nikianza kunung'unika juu ya kanisa, nikianza kushutumu, na mimi naweza kusababisha laana. Unasikia vizuri? Au nikienenda sivyo ndivyo mbele za Mungu, naachilia laana. Sasa kama kiongozi wako unajenga naye mahusiano mazuri, unamuombea, unasikiliza alichokuelekeza, unabeba moja kwa moja kwamba baba mchungaji anasema 1 2 3 nitafanya. Unapofanya namna ile utaona matokeo. Haleluya! Hebu niliangalia andiko lingine moja, nilisome moja kwa moja kwa haraka haraka. Andiko hili tuliangalia katika kitabu cha Nyakati, ni Nyakati wa pili, tutasoma 20. Nyakati wa pili 20 mstari ule wa 20. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Nafikiri ninakupa andiko ambalo moja kwa moja Halimung'unyi maneno. Ni Nyakati wa Kwanza 20:20 inazungumza juu ya kumwamini Mungu ili upate uthibitisho mbele za Mungu, lakini pia unahitaji kuamini manabii, kiongozi wako wa kiroho, kwa maana hiyo, ili upate kufanikiwa. Kwa hiyo unapotii kiongozi wako wa kiroho, kitendo cha kutii peke yake kiua kinaleta mafanikio. Kwa wakati mwingine mafanikio kwa watu hayaonekani ni kwa sababu ya kiburi na jeuri dhidi ya viongozi. Kama mimi namwangalia Mungu, bwana namwangalia Mungu tu. Lakini kama utamdharau kiongozi wako, yaani ukinidharau mimi ambaye Mungu amenipa wewe na nipo kwa ajili yako, nasema hivi, unajichimbia kaburi mwenyewe. Kwa badilisha mwenendo wako kuanzia sasa. Anza kutetemeka kila ambacho nakuagiza kufanya. Nikikwambia acha dhambi, acha dhambi. Uking'ang'ania dhambi utakufa kwenye dhambi yako. Mimi nanawa mikono yangu, sina deni tena kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nikikwambia mtolee Mungu, anza kumtolea Mungu. Sema Baba ameniambia nitoe. Kama nitapotea mimi nimeambiwa nitoe. Wewe tii nalokuambia, utaona matokeo. Nikikwambia kesho tufanye 1 2 3, wewe kubali. Maisha ya kiroho yanahitaji unyenyekevu, yanahitaji utii. Kwa hiyo lazima muaminini Bwana, watiini na viongozi wenu, ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya! Kama utajifanya ni hamnazo kwamba bwana nao wachungaji wanasemaga tumwatage mchungaji hivyo hivyo, utabaki na maneno yako ya ajabu ajabu. Neno la Mungu ndani yako halitakaa. Mimi ninapokuelekeza wewe nakuja kwa neno la Bwana, nakwambia kwa neno la Bwana kwamba ukijua kwamba baba yangu wa kiroho anao muujiza wangu, utapokea muujiza wako. Neno langu linayo nguvu nyingi sana ya maisha yako, lina uwezo kubadilisha familia yako, matokeo yako, biashara yako, endapo tu utalikamata. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mbingu linasema hakutakuwako na masikini kwenu. Nasema umasikini ndani ya kanisa, ukiingia ndani ya kanisa ni bye bye, ni kwa heri. Umasikini ni kwa heri, lakini itategemea, je, unatii anachokuambia mchungaji wako? Kama utatii, utatoka hapa kwamba mimi masikini mimi, kwanza ukoo wangu, familia yangu, nitaanzaje kukopesha? Naye mchungaji anaongea vitu vingine ni kama haelewi. Kwa kuwa haujaamini, itakuwa hivyo, madeni yatakuandama. Lakini kama utakataa kwamba neno hili Baba kasema, leo nakataa umasikini, leo nakataa madeni, leo nakataa mauti, nakataa magonjwa, nakataa laana, havitasimama juu yako. Haleluya, haleluya! Lazima uamini neno. Mimi nakuthibitisha mtoto wa Mungu, nimeokoka hapa kwenye madhabahu hii, nikitokea Lubumbashi, nikitokea Bujumbura, ndio nimeingia hapa. Kwanza nalala na njaa, alafu natamani kufa kufa. Napookoka namna ile, mauti kwa heri. Sikuwa na ndoto ya kufa tena, na mpaka dakika sina ndoto ya kwamba nitakufa kesho, sinaga hofu hiyo. Yaani mimi hata nikipanda gari sina hofu kama gari itaanguka. Nipande ndege sina hofu kama ndege itaanguka, sinaga hofu. Ila natamka, napokuta kuna wazo la ajali, natamka kwa jina la Bwana, naianza safari. Bwana tuongoze, tubebe kwa mbawa zako, tupeleke salama, tuendeshe salama kwa damu yako ya thamani, naifunika safari yangu hii, nipeleke salama, nirudishe salama katika jina la Bwana. Naanza kuendesha au ninaanza kuendeshwa, sinaga mashaka aina yoyote. Kwa nini? Nafahamu kwamba ninao uzima, najua sifi leo, sifi kesho, bado nahitaji kulitimiza kusudi la Bwana. Haleluya! Nitakufaje leo wala kesho? Kanisa sijajenga. Nina ajenda ya kujenga kanisa, nina ndoto ya kujenga kanisa, na namwambia Mungu nisaidie nijenge kanisa. Kwa sifi leo wala kesho. Mwingine anasema mchungaji, hivi yeye ni Mungu, shauri yako wewe, ingiza mashaka, utakufa kesho kutwa wewe.
Mimi sifi leo, sifi kesho. Hata mkiandikana kiasi gani wachawi 500,000 kwamba tumfuate mchungaji yule, watanyoka wenyewe tu. Ndio maana walitaka kunipiga na stroke. Wakasema tunampiga mchungaji na nini? Tunampiga mchungaji na kupooza. Wakanipiga mimi nakwenda Israeli, nashangilia safari ya Israeli, wamenipatisha na mwiba. Lakini niliporudi Israeli sikuelewa sasa ni nini. Baadaye namwambia Mungu, nataka uponyaji wako. Nini maana mguu huu? Nitakwendaje mwaka mzima na vidonge? Na kukata rufaa na mbele kwa Baba wa mbinguni mwenye haki, mwenye uzima na uweza. Ndipo nikaona majeshi maelfu kwa maelfu. Wewe niambie, pale nyumbani kwangu pale chukua usawa mpaka Gastamu, yaani eneo la polisi ile mpaka Zambia unaingia, alafu unakuja huku mpaka mwaka huko juu, alafu mpaka ng'ambo kule Tanzania unaona ile milima yote ya Mpande, idara ya maji unaona yamejazana mapepo. Yete anataka ning'oe kwenye dunia ya leo kwa kunipachika magonjwa nini ya kupoza, lakini Bwana aliyachomoa. Kuna mambo yanahitaji uwe na ajenda ndani ya moyo. Umebeba ajenda namna gani? Ukibeba ajenda ya wasiwasi utapata mambo ya wasiwasi. Ndio mnatafuta kwanza ufalme wangu na haki yake, msiwe na wasiwasi. Bwana Yesu akusaidie. Haleluya, haleluya. Nidhamu ya tano ni nidhamu ya kutii neno la Mungu. Neno la Mungu tunahitaji kulitii. Unapolitii neno la Mungu utaona matokeo. Neno la Mungu limejaa uzima. Neno la Mungu ni ajenda ya haki. Samueli wa kwanza sura ile ya 11, 15. Samueli wa kwanza 15. Tutaisoma mistari miwili kwa maana ya mstari wa 22 na mstari wa 23. Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno langu, Bwana naye amekukataa yeye usiwe mfalme. Ukilikataa neno hili, ukilibwaga chini neno hili, naye Bwana anakubwaga. Bwana Yesu asifiwe. Ukilibwaga neno hili, naye Bwana anakubwaga. Ama kwani kutii sadaka, je, ni bora zaidi? Sadaka na dhabihu ni bora zaidi ya neno langu? Anakuambia usiwe mzinzi, ni mzinzi, unatoa sadaka. Anasema usiwe muuaji, unatoa mimba, unatoa sadaka. Anasema usiwe mchawi, unafanya uchawi, unatoa sadaka kwa kuwaendea waganga kienyeji na mambo yote ya ukaidi. Unajua kabisa kwamba moyo wangu unapenda mbele za Mungu, afu nayafanya, afu nafanya kwa Mungu. Bwana hapendezwi na sadaka inayotoka kwenye moyo wa ukaidi. Anasema sadaka na dhabihu sio bora kuliko neno langu. Amemwambia Samueli, nenda kaue, usimwache Amaleki na maafisa wake wote na vinono vyote, chinja kila kitu. Yeye akachagua Amaleki akamwacha. Maafisa wa jeshi na wajua yeye, wapiganaji wazuri, kwamba huyu sitamuua, atanisaidia kwenye jeshi langu, na ng'ombe hizi na kondoo hizi sitaziua, nitaziteketeza, zitanisaidia kula kwenye uwanja wa vita. Mbingu zikaghadhibika. Nimekwambia uwa umeweka sadaka. Mimi sihitaji sadaka kama unavyotaka wewe. Sadaka ya ukaidi naikataa. Umelikataa neno langu nami nakukataa wewe. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Ishi uishivyo, lakini angalia, je, umebeba neno? Kama Hujabeba neno. Anasema kitendo cha kutobeba neno, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Uasi ni kugeuka. Bwana Yesu atusaidie. Na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno langu, yeye naye amekukataa wewe, usiwe mfalme. Kwa kuna mambo mengi yanaondolewa kwa watu ni kwa sababu ya ujeuri wa kutokulibeba neno. Anaposema hawatakuwa maskini, anaangalia, je, wamebeba neno watu hawa? Unaposhindwa kulibeba neno, manake unaruhusu roho ya kukopa, unaruhusu roho ya madeni. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Katika Yohana 8:31 na 32 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa maana hiyo tunaambiwa tukilikamata neno hili, tukikaa ndani ya neno hili, tukilisikia neno hili ambalo Sauli hakulisikia, tukilitendea kazi neno hili, tutakuwa wanafunzi wa Mungu kweli kweli. Na neno kweli ni neno la Mungu, kwa kuwa kweli ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno hili limepimwa, limehakikishwa mara saba zaidi ya inavyohakikisha dhahabu. Hili neno limejaa uzima wako, hili neno limejaa ulinzi wako, limejaa ushindi wako, limejaa uwezo wako, limejaa mamlaka yako. Hapa uko salama ukikamata hapa, hautazulika na mtu yoyote. Hata kama ni mchawi atainuka kuangamize, hakuna mchawi wala mganga. Haleluya! Hapa pamejaa baraka, pamejaa utajiri wako hapa, pamejaa mafanikio yako hapa, pamejaa ulinzi wako hapa, pamejaa ndoa yako hapa, kila kitu kiko hapa hapa. Bwana Yesu akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu analiangalia neno hili. Bwana akutendee muujiza, Bwana akupe wepesi, Bwana akupe neema ya kutambua kulitendea kazi neno la Mungu. Neno likishazungumza, hebu lifanyie kazi, na ndilo ambalo baba yako akiwa amesimama nalo kukuelekeza kwamba twende kushoto, elekea kushoto, usigeuke nyuma, mbele wala nyuma. Haleluya! Tunakwenda nidhamu ya sita, na ndio fungu letu la mwisho, namalizia hapa. Hii ni nidhamu ya maombi. Ibrania sura ya 5 mstari ule wa 7. Nidhamu ya maombi. Mtoto wa Mungu unahitaji uwe na nidhamu binafsi. Maombi yatakutoa katika migogoro ya aina nyingi sana. Mambo mengine ni magumu sana, utaona umekuja mbele yako, uelewe itakuwaje. Wewe yaombee tu, omba, tamka. Ni magonjwa yamesimama mbele yako, omba tena na tena, bila ya kujali magonjwa yale yana kiburi kiasi gani. Mahali fulani anasema milima ijapopepesuka kwa kiburi chake. Kwa hiyo matatizo ni milima ambayo imeinuka juu yako, inakuinukia kwa kiburi. Sasa kwa maombi peke yake milima hiyo inang'oka. Katika Ibrania 5:7 anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yesu yote aliyotendewa na yote aliyoyatenda hayakutendeka kwa kuwa alikuwa ni mtoto. Biblia inatuambia alipokuwa katika mwili, siku zake hizo za mwili wake, maisha yake ilikuwa ni maombi na dua, na alifanya vile kwa kujua kwamba Mungu peke yake ndiye anaweza kunitoa kwenye shida hii, kwenye mauti hii, kwa akaliitia jina lipitalo majina, na aliitwa mcha Mungu, hakuitwa mwana wa Mungu.
Alipouvaa mwili wakamwita mcha Mungu. Haleluya! Maombi yatakusaidia, yatakutoa kwa wacha Mungu. Wanapomlilia Mungu wataona matokeo. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari ule wa 5 na wa 6 utaona jambo lingine la kushangaza mahali hapo. Mambo ya kushangaza sana. Watakatifu hawa, wachaji Mungu hawa, waliamua kupiga maombi ili Mungu afanye jambo. Biblia inasema mstari wa 5 wa 6 kwamba basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili wamefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya malango, wakilinda gereza salama. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Kuna wakati shetani atakukamia kuhakikisha unaharibikiwa, hakuna namna. Umesema una Mungu wewe, tumuone Mungu wako sasa. Kiburi kinainuka kutoka kuzimu, kinapepesuka kwa mawimbi yake, kinakuja. Toka tumshikisha adabu na Mungu, tuangalie kama na Mungu kweli. Mpumbavu Herode akachinja Yakobo. Mpumbavu Herode ameua Yakobo, akaona haitoshi. Wakamwambia umekosea, umemwacha mtu muhimu sana. Nani? Petro. Zaidi ya Yakobo, mwambie yuko Petro. Yuko wapi? Yuko pale. Kakamata Petro, weka ndani. Kesho namchinja huyu asubuhi. Na anawaambia maskari wake, nachinja huyu. Maskari wanamfahamu Herode kwamba ni mpumbavu, na akisema amesema, na akiamua kuwa ameua, kaua mtu wa Mungu Yakobo, na kanisa linaona, mimi askari mtabaki wapi? Wakalilinda ile gereza salama. Akumbe Herode kwa kiburi anasema nitaona tokaje, na huyo Mungu ambaye mnamwabudu huyo kwenye kanisa hilo, mimi mwenyewe ndio nimelijenga hilo hekalu, nimelipamba hilo hekalu. Mnajivunia kwamba Mungu wetu yuko mbinguni, Mungu wetu yuko mbinguni, mimi ndio nimewapambia hilo hekalu, Mungu wenu yuko wapi? Sasa nakuchinja wewe, wewe si ndio nguzo wewe, kesho nakuondoa uhai wako. Nasema hivi, asitoke humu ndani, kesho namuondoa huyu kabla hakujacha, asubuhi na mapema natoa roho yake huyu. Pumbavu mmoja akakamia maisha yako. Ulimwengu wa giza ni wajinga, hawana akili, hawajui umeokoka, hawajui biashara ya mlokole, hawajui mtoto wa mlokole, hawajui ndoa ya mlokole. Wanakuja kuipiga hiyo ndoa, wamejaa kichwa maji, ni waharibifu. Wanahitaji kukutana na mtu mmoja aliyepona, ambaye anamjua Mungu, ambaye naye Mungu atendaye miujiza. Herode kapania namna ile, anaondoka anakwenda nyumbani kwake kwa furaha, kwa nimekamata nguzo, nikichinja Petro nitaona nani anasimama. Kanisa likamwona mpumbavu yule, kwamba mpumbavu huyu asije akatudhalilisha huyu, asije akatupoteza huyu. Kweli kawa Yakobo tulitembea kwa macho yetu tumeona, na sasa tumekamata nguzo nyingine. Watu wawili watatu wakamezana, mnasemaje? Wakasema hapa hatutanyamaza. Wakaitana, jamani, njooneni twende tukamwite Mungu kwenye hekalu lake. Wakainuka watu watano sita, wakajikuta wako zaidi ya 50, wakaanza kuomba na kufunga, wanaikataa hali, Petro atoke, Petro atoke. Wanaomba kwa imani. Walipoanza kuomba hawajui tamaliza lini, ila waliomba tena na tena na tena. Bwana Yesu akusaidie. Unayevunjika moyo, unayekuwa na wasiwasi na maombi yako, wale waliomba tena na tena na tena. Binti mmoja anatoka kwenda kujisaidia, anaona Petro mlangoni, kwa furaha akamwacha Petro, hakumfungulia lango, anawaambia nyamazeni, Petro yuko nje, msiombe tena. Wanamwambia acha wewe, Petro atoki, acha wazimu wake. Ni kweli, wanamwambia ni roho yake hiyo.
Nasema Mungu atakushangaza anapozungumza kwamba kutakuwa na masikini, utatawala wewe, utarithi wewe, utakopesha wewe. Ukiamua baada ya kuelewa, Mungu atakushangaza. Mungu atakushangaza. Hautaamini maombi yako, hautaamini imani yako, hautaamini macho yako. Hawakuamini wale jamaa amekazana, ni kweli ni yeye. Wengine akasema, jamani, ni mambo gani kama haya? Tunamwomba Mungu wa mbinguni, Mungu mtenda miujiza. Binti anachozungumza chaweza kikaa kweli. Kuna shida gani? Mtu mmoja kaenda langoni kwenda kuangalia, wakati wengine anaomba, wakati wengine anaomba, hebu wengine waenda langoni wakamwona huyo Petro, wengine wanaenda maombi pale, hatukati maombi. Kuna wakati maombi hayahitaji akatike, yanaendelezwa moja baada ya nyingine. Ndio maana ya kwamba tunahitaji na maombi ya mnyororo. Tunahitaji mtu mmoja ainuke mahali hapa, tunahitaji watu wakubwa ainuke mahali hapa. Yaani hawaelewi hawa, kwa sababu tunahitaji mtu mkuu mmoja ainuke hapa. Ndio maana kuna maombi ya mnyororo, maombi ya daima. Tunahitaji maombi ya daima, maombi ya kudumu. Watu wainuke, wajipange, waombe ili Mungu atende. Haleluya! Wakaenda kuna kweli ni yeye. Alipoingia maombi akaisha, akaanza kutoa maelezo, akawaeleza, akaondoka zake. Nazungumza magereza yanayoshikia maisha yako, na hujui utatokaje mahali hapo ulipo, mpaka neno la Mungu huliamini kwamba nayo Biblia ilikuwa ni watu wa zamani tu. Ili nitaanzia wapi kwa maskini? Elimu yenyewe sijakwenda, baba yangu alikufanga zamani, sina hata mtoto, sina mume, mimi ni mgonjwa, mimi ni mdhaifu. Unafungua ukurasa wa kwanza mpaka wa 60 na bado kitabu chako hakijaisha. Migogoro ni mgogoro tu, mgogoro tu, mgogoro. Nasema funga ukurasa wa kitabu chako, usiaone hayo tena. Anza kumwangalia Jehova mtenda miujiza, Mungu mwenye nguvu, ashikaye maagano, anayedumu kwa kuaminiwa, ambaye yuko hapa. Haleluya, haleluya. Anasema hautakopa, utakopesha. Tunahitaji tutembee katika maneno ya Mungu, tutoke mahali tulipo, tuanze kukataa hali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Umesema haya ni magonjwa yangu. Hakuna cha magonjwa ya mtu. Kila magonjwa yana milango yaliingiaje, yanahitaji kwa njia saba yachomoke aondoke. Na kama haukujua yalipoingia, yatakuwa ya kwako kweli kweli. Na ukitaka kujua yaliingiaje, wewe lalama, tumwambie Bwana, umenifanya mimi kuwa kichwa. Na mtu mikono juu ya wagonjwa wanapata dawa, watapata afya. Sasa mimi ni mtu wa miujiza. Magonjwa katika malango yangu nakataa, juu ya maisha yangu nakataa. Hakuna magonjwa sugu wala ya kudumu ya maisha yako, lazima yaondoke. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine hata ukishuhudia hutaamini, kwa sababu kwa kusikia mchungaji aliumwa, ila nilienda nao Israeli waliona moto niliyoupitia. Natembea mguu na nyuma vibaya sana, ulikuwa unaniuma kwenye nyonga hapa, ni safari yangu yote yanauma mguu. Niliporudi namna hii na kwenda kufanya uchunguzi, naambiwa hiyo ni stroke ndo inaanza, umeiwahi. Bwana Yesu asaidie. Na utakunywa kwa mwaka kwa madonge. Nikapewa mahesabu, nikubaliane kunywa vidonge mwaka mzima, make nikubaliane ya kwamba mimi ni mgonjwa, kwa maana kwa mwaka wote huu sitafanya maombi mpaka mwaka kesho mwezi fulani, vidonge vyangu vikiisha ndio nitaanza kuomba. Taongozaje kanisa? Kwa nikakataa hali. Baada ya kukataa hali, Mungu alitetea. Hata wewe Bwana atakutetea. Bwana yuko hapa kusaidia katika kesi yako ngumu, ambao kila ukifungua ukurasa wake unashindwa kupata majibu. Unafungua ukurasa huu hauna majibu. Kila ukurasa ukifungua ni matatizo. Ukurasa unafungua ni matatizo. Ukurasa unafungua ni matatizo. Unakumbuka urudi kwa jana kwa ni matatizo ndio yako 20. Kwa hiyo huo elewi itakuwaje? Lakini nakwambia yuko Yehova mahali hapa.
Yuko Mungu mahali hapa. Unahitaji ubebe neno, unahitaji usikie neno, unahitaji ulitendee kazi neno, utaona majawabu. Tatizo hamuelewi. Mungu akusaidie.